Kuletea ambulance ku watoto yangu iko nyuma ba réservistes yangu wazalendo ni ya maana sana na ni shukurani kwetu sana, na kupitia kisi ile itakuwa ya maana na kuwaendelee kuwaletea na wengine magari yenyewe niko nawasaidia itakuwa ya maana. Merci sana. Nataka niongezee, nilikuwa nilishapitiwa nilishasahau, ni problème kama tuko na wazalendo tunajua kama viko na maparti mbalimbali, kila mtu iko na kuko CNPSC kuko banani vya vile, kila mtu iko na parti yake. Na kitu moja tunapenda parti zote zikuwe moya, usikuwe parti mbili ya kusema que non huyu anapinga mwingine na wewe anapinga mwingine. Hii ni nchi yetu, hii ni mwingine yetu. Tunataka sisi wote hii mwingine tuichunge na amani, ipate amani, population ipate amani. Bale watu wanaweza kuwa na akili ya kudanganya que non FARDC ni M23, juko ba mingi kwao iko wanaongea ile maneno que FARDC ni ba M23. Ile ni kujidanganya sana. We mtoto libega yetu tambuka shingo. Shingo ni shingo, shingo ni shingo na libega ni libega. Nyie njo shingo, nyie njo libega yangu. Sasa kama tunapasha tumika kwa tukue kidole moja, tupendane. Huyu adui kama hatupendane hatutamweza. Mais tukakuwa umoya, huyu adui tutamshinda. Ni ile yenyewe nilipenda niwaambie, na ile wengine waliko na ile akili yote tutapiga FARDC, mtoshe kitu mkichwa. Mtoshe kitu mkichwa ya kusema tutapiga FARDC. Ukapiga FARDC utaishi wapi? Utatosha risasi wapi? Utatosha silaha wapi? FARDC ndio baba yako anapaswa kupatia kila kitu. Na wakati unasema que non na vision ya kupiga FARDC, sasa ki ungali tena utarudia tena vya zamani. Or tuko pamoja, haina maana. Ni ile nilipenda niwaambie na Mungu asaidie.
Wazalendo hoye! Wazalendo hoye! Niko na furaha kubwa sana tena sana kuwa mbele yenu hapa. Mungeona furaha yenye niko nayo, najua mungeshindwa na kuinyangula, lakini kama niko na ile furaha, nimekuja na mheshimiwa liwali makamu vice gouverneur excellence Jean-Jacques Elakano. Bandugu wenyewe kuna babembe wanasemaka hivi oh ti bachi witotanga ni kusema kwenye kuna kuya hii gari hii, kabla siyasema mambo yenye nitasema, maanake kutakuya vya ajabu. Wazalendo hoye! Wazalendo hoye! Acha nitoe shukurani yangu ya dhati mjina ya coordination ya wazalendo mu Sud Kivu. Mimi mwenye mnaniona hapa, wengi wananisikia kwenye maradio, kwa réseaux sociaux. Mimi ni wa Obwela Mwila Dalton, niko secrétaire général tena niko porte-parole wa mouvement politico militaire inaitwa CNPSC. Mnaijua? Inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Mu niveau ya coordination provinciale ya wazalendo, mimi ndio naangalia presse na media, yaani mimi ndio porte-parole wao. Kwa hiyo mimi naanza kwanza kuambia nyinyi wandugu, mbele amkukuwa mnatuona hivi. Mbele tulikuwa tukifika hapa Baraka ni sherti ikuwe usiku, tena tutarudi usiku. Mbele ilikuwa bakisikia Dalton iko Baraka ni alerte générale, bakisikia Dalton iko Sebele ni alerte générale. Lakini ile yote ilitokana na nini? Ilitokana kwa sababu sisi hatukuwa mabandi, Hatukukua mabandi, hatukukua ba coupeur de route. Au moins tulikuwa tunafanya kazi ya kutetea nchi yetu. Ese ese. Na wakati tulikuwa tunatetelea nchi, régime ambayo ilipita iliona sisi tulikuwa mwiba, sisi tulikuwa blocage ya projet ya régime ambayo ilipita. Mnajua régime yenyewe ilipita? Mnajua? Ni régime ya nani? Ni régime ya nani? Mnaiogopa maana yake mnawaza tena batarudiaka. Voilà, ni kusema ile régime ilipita na ilituona sisi vibaya, lakini sisi hatukuwa watu wabaya. Sisi tulikuwa tuna défendre cause yenyewe tunaita cause noble, la défense de l'intégrité territoriale. Ndio maana sisi tulikuwa mpuri. Kwa hiyo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakati anaingia ku pouvoir anasema hapana, nyinyi ndugu zangu, kazi ambayo nyinyi mlifanya porini amkukuwa mabandia. Mwenzangu ambaye ameniachia mimi madaraka mlikuwa mwiba kwake. Kwa hiyo mkuje tutumike kazi pamoja, tutetelee nchi yetu pamoja na mweze. Ina maana tuna haki kabisa ya kumshukuru Rais Tshisekedi kwa kutupatia fursa ya kutembea barabarani, kwa kutupermettre tutembee mugari. Angalia leo tunapewa gari, leo tunapewa gari. Leo sie badalto tunaanza tembea na mavest, tulikuwa tunatembea na magovyo, leo tunakuwa na maveste. Leo na mimi naweza nikatongoze hapa mwanamke atanipenda, haiko vile? Me tulikuwa na chawa. Kwa hiyo asiye shukuru ni kafiri. Tena tunatoa shukurani kwa mheshimiwa liwali wa jimbo, gouverneur titulaire mwenye aliweza kudépêcher vice gouverneur kwa hii ambayo hiki kitendo ambacho amekifanyia sisi wazalendo wa territoire ya Fizi. Na mweze Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, hatujue kama tutakwambia nini, lakini kitu ambacho tutakuomba mheshimiwa, wazalendo wako nyuma yako. Na kitu kingine hapa kwenye hii gari ilitokea mheshimiwa, gari zingine ziongezeke, wala hata avio ziongezeke. Ni kusema tunaomba mfuko yenye ilinunua hii gari, ile mfuko tena hizi zingine pesa ziongezeke na mweze. Na wazalendo wako hapa mheshimiwa, acha nikuonyeshe wazalendo ambao wako hapa. Nani? Chanumba, mpite mbele. Nani mpite mbele? Mpite mbele. Mutajiprésenter tu mbele ya kiongozi, unasema jina yako na mouvement ya kwako, sababu hapa nyinyi ni coordination. Mabari iko naenda ya kwamba mumeachana, kuko division, kuko maconflit. Ina maana mutajiprésenter hapa, mheshimiwa aone ya kwamba hapa déjà ni coordination na muko mnatumika dans l'harmonie. Ndio mavere zenye ziko pamoja mheshimiwa, ni sherti ziwe zinagongana gongana kidogo kidogo. Kwa hiyo nawapa micro, tunaanza hapa, utajiprésenter tu na mouvement yako na unapatia mwingine.
Jambo kwa wote. Jambo. Mie ni Gazele Ilangi, vice president wa FDCC inayoongozwa na Jemadari Kakobanya Pwenzero.
Mimi ni Colonel Moise Kotazo. Mimi ni mwakilishi wa mouvement ya FCRL inayoongozwa naye Jemedari Milenge 24 Zilambo.
Jambo kwa wote. Kwa jina naitwa Masumbuko Biuro, Mimi niko chargé na finance mu CPLC bar FABB yenye inaongozwa na mzee General Ngoma Nzito.
Jambo jambo, mimi ni Evariste Fazil, mwakilishi wa Groupe de Jeunes inayoongozwa naye General Queen Sierra Trésor.
Jambo, mimi naitwa kwa jina la Emedi Milela Joseph. Mimi ni G1 wa mzee General Rene Itongwa, yaani natumika ku MPLC FPLC Uvira, na mimi nakuja na delegation ambayo ilikuya na FARDC kwa kufanya mixage ya force navale Fuma et force navale ya arrière. Merci.
Jambo mkutano. Jambo tena. Mie naitwa kwa jina la Kaheno Semura. Mie njo commandant secteur wa FABB hata hapa muvile ya Baraka. Asante.
Kibukila Mazambi Prince Sa, représentant nze mtetezi muvila Baraka, observance wa coalition ya force zote muvila Baraka.
Jambo tena. Kwa jina naitwa Chalumba Leonard, komanda 3e bataillon CNPSC inayoongozwa Amuri William ya Kutumba. Asante.
Hawa ndio vijana ambao wanatumika hapa Baraka. Wanatumika hapa Baraka. Mnaweza kuwa mko mnasikia mahabari ya division, mnaweza kuwa mko mnasikia mahabari walipigana, walikorogana. Hapana. Ingine vitu bako wanaongea uongo wala kuextrapole, lakini wanatumika pamoja. Na mimi ninawaza kabla mwaya muyakamata megaphone, vijana hawa muwe nao confiance. Asante.
Sana.
Sitakuwa na maneno mingi ya kusema. Nitaanza kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu kunipatia uzima na pumzi siwezi hata kufanya kitu yoyote. Haiko hivyo? Tashukuru watoto wa Fizi, wakaaji wa Baraka na wakandokando, wazalendo wakiwemo, ambao waliweza kunichagua massivement na kunituma kama mbunge wao pale Kinshasa, huku nikitoka meilleur élu wa territoire ya Fizi. Mjue bila hiyo singiweza kufanya hiki kitendo nafanya leo, na kuko mingine vile nilifanya. Nashukuru Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye aliweza kuniteua kwanza kama vile mshauri wake mkabine yake comme conseiller wa chef de l'État, na akanidésigner kukota ya parti nikuye ku Sud Kivu comme vice gouverneur wa province yetu ya Sud Kivu. Namshukuru pia Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi. Kama uko na shefu mbaya hauwezi fanya kitu yoyote, hasa ukikuwa vice. Ni bongo ni kweli? Yeye kwanza ameniruhusu mie kuya huku na maprojet zangu za siasa za chama na vinginevyo, anakuwa ananisapoti. Kwa hiyo shukurani pia zimrudilie. Ndugu zangu, hapa nimekuja essentiellement juu ya wazalendo. Mnatoka kutoa hotuba ya kuonesha ya kwamba kama leo mnakuwa na heshima sio tu hapa Kongo, même ku niveau international, ni kwa sababu Rais Felix Tshisekedi alichukua madaraka na akawatambua kama wananchi ambao munapigania udongo wenu na usalama wa nchi yenu. Hilo jambo msikuwe na lisahau, msilisahau hata siku moja, juu yeye ndio aliwapatia ile uhuru ya kuanza kutembea, kukua bega kwa bega na FARDC na kutambulikana kama watoto wa nchi. Sio jambo rahisi.
Kwa sababu mbele ya yeye kusigner ordonnance, loi yenye ina consacrer RAD, réserve armée ya République, nilikuwa Kinshasa, najua mengi, alipewa pression za ajabu za wazungu, ukiwareconnaître pale batu kupitia loi, basi utakuwa una créer milice, utakuwa una créer warugaruga. Lakini Rais Felix Tshisekedi alisema ce sont des compatriotes congolais na lutte yabo iko noble. Il est allé jusqu'à vous qualifier de héros. Mtu mubaya ni yule mwenye ajua kwenye alitoka, kwenye iko na kwenye kunaenda. Ndio maana nilitaka kusisitiza kuambia ndugu zangu, amuko hapa juu ya kupingana na serikali. Serikali ndio iliwapatia hiyo. Muko hapa juu ya kusaidiana na serikali na kusaidiana na jeshi la serikali. Msipingane na serikali. Hawezi kupinga serikali ambayo inakupatia mafaa, serikali ambayo inakureconnaître, serikali ambayo inatangaza sifa zako mdunia. Leo wala kesho hakutakosa kukuwa wazalendo kati yenu, wenyewe watapewa médaille, wengine watakuwa promus mu macoordination provinciale na wengine watatambulikana mserikali kwa sababu walipigania nchi. Tumikeni sambamba na mkuu wa jeshi ambaye yuko hapa, Bwana Makelele, yeye ndio anawagérer, mumsikilize. Yeye ndio anajua magumu yenu na yeye ndio anajua nini anaweza kuwasaidia katika ile kazi ya kijeshi. Mtumike pia na viongozi wenyewe wako établis, des autorités politiques kama maire de la ville, administrateur wa territoire. Bref, mukuwe chini ya drapeau na mukuwe chini ya mamlaka ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Najua ni hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa kumalizia, juu hatutasema mengi, sio ya mara ya kwanza, hatutojitapa. Hali ambayo tumepata huku kwetu Kivu inapele kila leader, inapele kila kiongozi achangie juu amani kuilinda na kuipata sio rahisi. Hali ambayo ilikuwa ya kutukimbiza sie wote makambi na Nyarugusu, wenyewe wajakimbiaka. Tunaweza kuambia sisi ambao tulikimbiaka hapa, tulitakaka zama na kukufa wengi mula Tanganyika, na kuna mafamille mingi ilikufa, tukaenda fika kwenye udongo ambao uko wetu, tukatiliwa nafasi ambayo tusingiweza kuishi. Wengi wetu wengine wakasoma chini ya miti kule, ikakuwa shida, kutembea shida, kibali. Ndio maana nimejisikia kwa ruhusa ya liwali kuwashukuru, kushukuru wazalendo juu walitusaidia, na washukuru kwa sababu mimi binafsi waliweza kusikia wito wangu. Msisahau kama kabla ya Bukavu kamatiwa na vile ya Goma, nilikuja huku kuwatembelea, na kama niliwatembelea, nilikuja kama vile leader wenu, nikawaambia kwamba ndugu yangu, kwa kuweza adui msibakilie Fizi, juu nilijua Fizi ndio bastion ya résistance, nilijua Fizi ndio shina depuis Mobutu na depuis Lumumba. Fizi inakuwa na histoire yake particulière. Na sasa nilikuya nikawahimiza, tukafanya coordination pamoja, nikasema ndugu kamanda Yakutumba, uende na watu na wengine wako hapa, twende tufunge barrière pale Uvira Kamanyola, juu kama tufunge barrière.
Kamanyola, tutakimbia hapa Fizi juu Uvira kikamatiwa hapa hatutoweza kupigana vita, itakwesha kwa mnyumba, vita ya mnyumba inakuwa nguvu. Mais hapa tuconstitue base arrière. Nikasema Ngoma Nzito, weye bakia huku uongoze opération ya kupigana na maadui, adui wa Twiganeo na wale wa Red Tabara ambao wako katika milima za sehemu za Minembwe, na muliweza kunisikiliza, tukashirikiana na mkafanya hivyo. Aliyebaki huku pamoja na wengine wa kamanda wa mouvement zingine zingine, watetezi wengine, warele wanani, mulitumika, mulimaintenir Fizi isianguke, isiingie mikono ya adui, mulimaintenir Baraka isianguke, na leo inapatia watu kuwa na amani. Uvira, japokuwa mahabari za kila leo siku kwa siku inatombe inaenda, wapatriote walisimama wima, wakasema ya kwamba hatutokubali. Wako wengi kule wakamanda wenu ambao wanafanya hiyo kazi. Ukibembe banasemaka ya kwamba yelongo taikyo nia, haiko hivyo. Nilijisikia kwa moyo wa shukrani mimi nikiwa katika période hii comme leader na kiongozi wa tarafa wa Fizi ambaye anainukia kiserikali, nilisema niwakoshe machozi juu kuna wazalendo ambao wako nafia njiani, anatumikia serikali, anapigwa bali mais juu ya distance ya kufika kwa hospitali mu maconditions mzuri, analaga dunia, anaacha watoto, anaacha bibi, wanateseka. Ndio maana nimejisikia kuchanga hii jeep ambao ni ambulance, iko na kitanda ndani, na waza wa journaliste wataangalia sawa, watafungula milango, chauffeur akwe pale, iko na sirène yake. Ninapatia hayo na nimekuja na porte parole juu mkabizi na yata wakabizi, sio ya kufanya nao ambiance. Kitu hata kikuwe kya haye, kama ujo ukichunga kitaharibika. Maintenance njo kazi, na muitumikie mwa ile fonction yenye tunawapatia hayo. Yaani munyinyi wazalendo kunakuwa pia waganga, kunapasha kuwa muganga mule na matériel kidogo juu ukiwa shida usikose kutiliwa damu, anatanda ufike kwa hospitali. Ukiwa tatizo bakubebe kwa hospitali nzuri, na ile iko na possibilité ya kukusafirisha hata kilomita 30, 50. Shida yenyewe tuko nayo kwetu ni shida za barabara. Kuna mafasi yenye haiko vraiment praticable. Mutajua namna ya kuikinga, msibebe mbarabara mbaya, kesho ikie kuwa kubakia épave. Tajua pia namna ya kuéviter surcharge. Kila kitu ukitia surcharge magari utakuta châssis inakufa. Donc ya nombre minimum requis ya kuingia mle ndani. Bref, na waomba muichunge vizuri na mutumike vizuri, mwe wenye munaformer coordination hapa Baraka juu ya kuwa na secourir wenzenu wenyewe wanakuja na shida ya magonjwa. Hata mwenyewe anaweza kuwa na magonjwa ya kawaida tu, anaweza pata magonjwa ya nguvu, na sana anapata ile magonjwa ifo kumacheminer kwa hospitali. Kama ni mzalendo ifo kumsaidia, na mutafanya hivyo juu muko kimoja, na kama muko kimoja mutatumika kwa pamoja. Geste mimi nafanya aizuie wengine watoto wa Fizi na watu wengine wa roho njema kufanya ingine ya juu. Juu shida siko mingi. Mwingine anaweza saidia madawa, Mwingine anaweza saidia hata kusubventionner centre de santé wala kuwajengea ka centre de santé. Mwingine anaweza kusaidia mambo kaza wa kaza ambayo kwenu ni kilonda ndugu. Ila mimi nimefungua uwanja na kome na gisi ninavyokuwa na desturi, sitaki mambo ya kuboronga kusema bila kutimiza. Watu wameshaanza kuniita Jean-Jacques Elakano, ni kusema na kutenda. Ninaposema na ninatenda, sitasema kitu na akionekana. Ndio maana takabidhi coordination yenu ambayo tumekuja naye, ameteuliwa kunishindikiza, na mtapita naichukua na mnaenda nayo juu ya haraka haraka. Waliniambia kwamba iko na tanke mbili ya carburant, mais moya tu njo ingali amo carburant ile ingine ilifanya nini, isha kuisha, na najua mko na matatizo, itaanza kwa ta ule carburant carburant yawa, je ne veux pas que murançonner. Unaona, ni gari ya kubeba watu kwa hospital. Sasa tunajaza tanke mbili ni à peu près 200 litres. 200 litres c'est vraiment amplement suffisant. Hapa kwetu tulikia tulitia mafuta ya mupya yenye ina garantir kilometrage ngapi? 5000. Unaona? Donc na tuliangalia kila kitu, tulileta technicien wenu, waliangalia na technicien wangu baka approuver. Kwa hiyo nitabachia pesa ya kununua mafuta juu muongezee kwa ile tanke moya. Unaona? Ni mambo ya visuel, haiko njo coordinateur, njo responsable hapa no? Sikia Luba. Sawa. Tatia carburant mule kwa niaba ya wengine, na hii hapa wazalendo wewe biko hapa wenye balikuya mweye, donc ba responsable ya magrupe mbalimbali. Sasa mnapokea ugari, mnaenda kukishe yenu, sasa mtaongea na mnafanya réunion. Si inabidi mkunywe Fanta, sisemi kukunywa chupa Takunywa Fanta Unaona Joy, hakuna charge de finance. Sawa, hiyo ni yenyewe. Sasa mtaikala na mnakunywa soda, unasema mkubwa alituachia kitu na akasema tukunywe soda na tupange koma itakuwa natumikishwa muali ya mzuri. Kwa hiyo bila kukawa tamkabidhi contact ya gari. Bwana Dalton, kitanda hii kama banakupiga bale banakulalisha eh? Uzalendo mwana lale kwa katako lale wao.
Mwange tulale.
Ala pale
Ah, kabisa kweli.
Asante sana. Bwana Dalton, remise ya contact. Contact. Kisha wengine na utaingia.